Luke chapter 4, Luka mlango wa 4, na tutaanzia mstari wake wa 18 na 19. Hizo mistari miwili. Luka mlango wa 4, Luka mlango wa 4 mstari wake wa 18 na 19. Nataka tukiwa tuko hapa zote nitahesabu 1, 2, 3, tusome. Usisikize mwenzako, nataka wewe usome. Usisikize mwenzako, nataka wewe usome wewe mwenyewe. Naona wengine siku hizi Biblia hata siko kwa simu, lakini I want to encourage you please, tafadhali nunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nunua Biblia. Usikuwe tu na nguo smart, viatu smart, umeunda nywele ya 5000 na una Biblia. Si vizuri. Si vizuri, si ndio? Si vizuri. Nunua. Kama kuna kitu unataka ulipie gharama, ni kwa hiyo tu hiyo neno la Mungu. Kaa nayo hata kama usomi, hata kama hujaenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ununue uwe nayo. Mimi niko nazo nyingi. Niko nazo hata kwa ofisi hapa iko ingine hata sijafungua, ni ya kustudy. Iko. Na mimi huwa napata na mimi nanunua. Wanasema ni 2500, mimi nanunua kwa sababu najua udhamana wa neno la Mungu. Nataka tusome aya 1 2 3 start. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Turudie. 3 start. Biblia yangu ya Kiingereza nasema the Spirit of the Lord is on me. Hii ni NIV. Nyingine nasema it's upon me. Nasema it is on me. Because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Bwana Yesu asifiwe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, tunakushukuru kwa sababu ya ufunuo, tunakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa. Bwana, fungua masikio ya kiroho ya watu hawa ili waweze kusikia neno hili liweze kuwabariki. Tunaalika Roho Mtakatifu na utukufu wako katika nyumba hii. Bwana, kuna mtu aliyekuja ni mgonjwa, kuna yule alikuja na mahitaji. Ninaomba neno hili Bwana, akitoka hapa umekutana mahitaji yake, umejibu maombi yake. Baba, ni asante, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Karibuni kwa ibada yetu. Ndugu yetu mgeni, karibu sana. Tunakukaribisha hapa, tunamhubiri Yesu. Hakuna kitu kizuri kama kumkimbilia Yesu. Mambo yakiharibika, tunamkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema misingi ya dunia hii ikiharibika. Bwana Yesu asifiwe. Maana misingi ya dunia hii inaweza haribika, inaweza haribika. Wale watu wanategemea uchumi, uchumi inaweza haribika. Ni juzi tu tulikuwa tukinunua mafuta shilingi 70 na kitu kwa lita, Juzi tu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunanunua shilingi 214. Juzi tu, mimi nakumbuka mimi nikifanya kibarua, mimi mwenyewe nikifanya kibarua mwenyewe nanunua soda. Nilikuwa nanunua soda peni 8 na ndururu, soda chupa peni 8 na ndururu. Si ni juzi tu? Juzi tu tulikuwa tunanunua soda peni 8 na ndururu. Lakini leo soda ni pesa ngapi? Ni 40 bob. Ni 50 ama 40. Hata sikunywangi soda siku hizi, mninunuliangi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu tulikuwa tukinunua sukari. Sukari. Wacha kwanza mkate, juzi tu mkate shilingi 5. Hapo ndio inaitwa kobole. Inaitwa nini? Kobole. Ndio ilitokezea kwa sababu ya kununua mkate shilingi 5 juzi. Juzi. Leo mkate shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu tumekuwa tukinunua sukari shilingi 2 na sumuni kilo. Tukienda kwa duka mama ametutuma tunaenda kununua shilingi 2 na sumuni. Saa hizi sumuni inafanya kazi kweli? Misingi ya dunia hii inaweza kuharibika. Inaweza. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie inaweza. Biblia inasema mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki. Kama uko hapo wapendwa, kama kuna mahali unaweza kimbilia na mahali ambapo ni salama ni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mgeni wetu karibu sana, karibu sana, tunakukaribisha. Karibu hapa, tunamhubiri Yesu aliyekufa akafufuka, yu hai, anaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea sisi. Bwana awabariki sana. Haleluya. Sasa mahali tumesoma hapa, nataka kuzungumzia kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Salimia mwenzako mwambie nguvu ya Roho Mtakatifu. Mimi nataka mzungumze, mwambie mwenzako nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Siongee kuhusu nguvu ya ugali. Siongei kuhusu nguvu ya githeri. Siongei kuhusu nguvu zingine. Ninaongea kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana Jumapili hii kuonana nyinyi na nyinyi mliokuja ibada katika siku ya leo. Kwa sababu ya masaa yetu, kitabu hiki ambacho tumesoma ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakati Yesu Kristo alifika mahali, maana mwanadamu huishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu na nguvu ya kawaida huishiwa, na ndio sababu tumeweka mtu aende akule chakula lunch kuongeza nguvu, si ndio? Anakula sapa, maana usipokula mwili utadhoofika na unaweza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu pia nguvu zake hazikuwa za mwili huu, ilikuwa ni za Roho Mtakatifu. Na baada ya kutumika, maana Biblia inasema popote alienda alitenda mema. Tunajua alienda viwete walitembea, najua alienda visiwi walisikia, najua alienda vipofu waliona. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema umati mkubwa ilikuwa inamfuata kwa sababu ya miujiza ambayo alikuwa akifanya. Na hata akafika mahali alikuwa anawakemea, anasema ninyi mnanifuata kwa sababu ya mikate ile mlikula jana. Bwana Yesu asifiwe. Halo, kuna watu wanamfuata Yesu kwa nia tofauti tofauti, lakini wewe unamfuata Yesu kwa nini? Haleluya. Kuna siku nilikuwa natembea katika giza, kuna siku nilikuwa simjui yeye Mungu huyu, kuna siku sikuwa na msaada, mimi nikaamua nikaokoka na nikamfuata huyu Yesu. Ni kwa sababu ya matendo mema yale alifanya katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu yuko hapa. Huyo Yesu yuko hapa. Huyo Yesu tunamhubiri sasa. Huyo Yesu anatenda miujiza. Huyo Yesu bado anaokoa. Huyo Yesu bado anadumisha. Huyo Yesu atakutendea muujiza. Amini katika moyo wako, hayuko mbali, yuko hapa. Yeye ni sawa jana, Mapenzi ya Baba. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kanisa hili tutafute mapenzi ya Mungu. Wamama wa kanisa hili, tafuteni mapenzi ya Mungu. Mkitafuta mapenzi ya Mungu, fitina haitapatikana. Mkitafuta mapenzi ya Mungu, chuki haitapatikana. Mkitafuta mapenzi ya Mungu, mtapendana. Hey! Tingiza mwenzako, mwambie tutafute mapenzi ya Mungu. Tukitafuta mapenzi ya Mungu, chuki inatoka wapi? Kudharauliana inatoka wapi? Ehe, kusengenyana inatoka wapi? Tutafute mapenzi ya Mungu. Inua mkono wako, sema Bwana, nimekuja kutafuta mapenzi yako. Ongea kwa sauti. Ongea kwa sauti, sema Bwana, nimekuja kutafuta mapenzi yako. Haleluya. Biblia inasema Yesu akawa jangwani siku 40 usiku na mchana akitafuta mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema baada ya siku 40 akatoka jangwani. Najua kuna watu wako jangwani hapa, na kutangazia siku yako 40 imefika leo. Wakati ya kutoka jangwani ya kukosa pesa imefika. Wakati ya kutoka jangwani ya kukosa amani imefika. Wakati ya kutoka jangwani ya kudharauliwa imefika. Wakati ya kutoka jangwani ya kung'ang'ana imefika. Na kutangazia siku 40 imefika. Ay, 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 ay. Inua mikono, sema asante Yesu. Haleluya. Najua kuna watu wanapitia machungu hapa. Kuna watu wanapitia machungu hapa. Kuna watu ni wagonjwa hapa. Kuna watu wana mahitaji hapa. Nataka nikutangazie siku 40 imefika. Wakati wa wewe kutoka jangwani imefika. Yule anasema amen, pokea. Na wewe nao nyamaza, baki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku 40 ilipoisha, akatoka jangwani amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninapenda hiyo. Roho Mtakatifu akikujaa haujali wachawi, akikujaa haujali wasengenyaji, akikujaa haujali wanaokusema mabaya, akikujaa haujali hali iliyo mbele yako, akikujaa haijali umesoma ama hujasoma. Na mimi naomba katika jina la Yesu, kanisa hili tunatembea kwa Roho, tunajazwa nguvu. Ay. Mnanielewa jamani? Ukijazwa na nguvu za Mungu hauna uoga. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatembea na maisha ya uoga. Iko siku mambo ya uoga hii. Mimi nikatoka safari nikakuja usiku. Nikafika kwa compound, nikaangalia namna hii, nikaona ni kama mtu amesimama. Mambo ya uoga hii. Nikaona amesimama, nikashangaa. Huyu ni mtu ni mwizi huyu. Nikajaribu kuinama na anainama. Nikasema ala, nikiamka anaamka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikarudi nikasema, hey, kuna mwizi hapa na atoroke. Nasema na ako na kiburi. Wakati walitokezea kuangalia ni posti ya kawaida. Posti yangu tena mimi mwenyewe ndio niliweka. Mshaona kitu kama hiyo? Ukiinama inainama. Na ni posti bwana ile. Hey! Roho akiingia hauna uoga. Hey! Hatutainamia posti. Ikiinama shauri yake. Sisi tutasimama na tutaikemea. Tutafesi magonjwa, tutafesi umaskini, tutafesi madharau. Hatutaogopa. Tunajazwa nguvu za Roho. Hey, haleluya. Tunajazwa nguvu. Katika jina la Yesu. Hakuna kuogopa. Ati maisha sijui itakuwaje. Itakuwaje? Ukake uoga, unainama posti naye inainama, sijui ujinga hii inatokea wapi. Na unaona inainama kweli kabisa na ni posti. Nakataa.
Bwana Yesu asifiwe. Imewahi kutokea? Alafu shetani anakuwekea nywele inakuwa mingi. Nasimama namna hii. Tunakataa. Tunaikataa. Tunajaza nguvu. We must face matatizo. Face. Mimi nasema magonjwa ingekuwa mtu ningeitandika mangumi hapo, acha niwaambie. Inasumbua watu hapa. Niliwaambia nitoe box ningepiga magonjwa mbaya sana. Lakini kwa sababu ni ya roho tujazwe nguvu. Tukapambane nayo. Tujazwe nguvu. Biblia inasema alipokuja amejazwa nguvu za roho, akakutana na kupafu shetani stupid. Akakutana naye. Wacha niwaambie wapendwa, katika maisha ya wokovu utakutana na majaribu. Na usiseme Mungu ako wapi, Mungu yuko. Yuko. Hata kama ulikuwa mgonjwa ukalazwa jana na ukatoka, Mungu si alikuwa hakuenda kutembea. Aendani safari, alikuweko na aliona. Tingiza mwenzako mwambie aliona. Aliona. Haleluya. Mungu wetu anataka aone ujasiri wetu. Na mimi naomba katika jina la Yesu tujazwe nguvu za Roho. Alafu Mungu akiona tunakabiliana hii mtu anaingilia kati. Biblia inasema mwisho wetu ndio mwanzo wake. Ambia mwenzako mwisho wetu ni mwanzo wa Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Wacha niwaambie. Kuna ndugu alisema kuna kama Mkristo ukae kama utajazwa nguvu, kuna mambo yatakushangaza. Mambo mangapi? Matatu yatakushangaza. Yatakushangaza. Vile tunakaa namna hii. Kama bali yatakushangaza. Kuna mtu yule unaonanga hapa kanisani kabisa, unasema huyu ni mbinguni anaenda. Huyu anaenda mbinguni. Lakini utaenda mbinguni siku hiyo utampata. Mpaka utauliza ameenda wapi? Utaenda kwa jikoni. Ambia ameenda kwa jikoni ya Yesu, anaenda hayuko. Na nilikuwa najua kabisa huyu hawezi kosa. Hiyo ni kitu itakushangaza. Si ndio wapendwa? Na kuna mtu ambaye ya pili, yule ulikuwa unasema huyu hawezi enda huyu, hata nini hawezi. Ndio utampata huko anakukaribisha. Ndio anakukaribisha. Maana mtu akifa maneno anazungumza na Mungu, yeye mwenyewe anajua. Usema tu huyu amekufa, huyu amekufa mlevi, aliokoka labda. Alikiri, si Biblia inasema mtu akikiri. Tusihukumu Bwana. Haleluya. Haleluya. Alafu ya tatu itakushangaza. Wewe mwenyewe utakuwa na ujasiri unasema nitaenda. Ukose kwenda. Wewe mwenyewe ukose huko. Ambia mwenzako mambo matatu isikushangaze. Ya kwanza nimesema ile unafikirianga ataenda, utamkosa huko. Ya pili, kuna mwingine anasemanga huyu atakuwa kuni yangu. Hata huyu naye akienda kweli. Wacha nikwambie, hatakuwa kuni. Wewe utaungua na kuni zingine. Haleluya. Nani anakuambia mwenyewe? Utaungua na kuni zingine. Biblia inasema akitoka huko amejazwa nguvu, akakutana na shetani. Wapendwa, wakati tunajitolea kwa kazi ya Mungu sana ndio majaribu yanatokea. Mshaona kitu kama hiyo? Wakati umeamua unasema mambo ya Mungu sasa nimeiweka mbele, ndio shida inatokeanga. Mpaka unaanza kudoubt Mungu. Usidoubt Mungu. Usishauku Mungu. Don't doubt God. Kwa Kalenjin kudoubt ni kusema nini? Kwa Kalenjin kushuku ni Kiswahili. Kwa Kibukusu ni watu wajui. Wewe ni Mkikuyu kamili. Kudoubt yani kwa neno mzuri kudoubt ni nini? Kutokuwa na shaka. Nini? Ni hiyo.
Mama.
Kaja. Kaja.
Kaja. Haleluya. Kweli? Wapi Mbukusu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuniambia Kisebei? Mbona unaangalia kama sikujia? Na tuna wapendwa, wakati umemaanisha, wakati umejitolea, fungu la kumi unatoa kwa uaminifu, umesema Mungu mimi nakuheshimu, hapo ndipo majaribu unakutananga nayo. Lakini nataka nikuambie siri, usikufe moyo, usidoubt Mungu. Mungu yuko katika majaribu haya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yuko nami. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali Mungu atakuacha kama wewe uko na yeye. Kama umemweka mbele, hawezi kukuacha. Yeye Biblia inasema yuko karibu zaidi, ni rafiki wa karibu sana kuliko ndugu yako huyu Mungu. Biblia inasema akakutana na Ibilisi, akamletea jaribu la kwanza. Alijua huyu jamaa amefunga siku 40, na shetani atakuletea majaribu. Ataona hauna chakula kwa nyumba, atakapitalize hapo. Ataona hauna pesa, atakapitalize hapo. Anaona hauna kazi, atakapitalize hapo. Lakini simama kwa maandiko. Nataka mjazwe Roho, msimame kwa maandiko. Mama atakukujia kwambie unakaa kwa huyo mzee hana chochote, unafanya nini kwake? Wacha kwenda. Kuna wanaume wako na pesa huko nje. Wewe unataka pesa ama mwanaume? Hata kama hako hana pesa, uko na mwanaume, uko na baba. Bwana Yesu asifiwe. Watoto sikieni, hata kama baba yako hana gari, hata hana nyumba permanent, ni baba yako. Huwezi nunua baba mwingine. You can't buy another father. Hata ukikazania kwa huyo atasema lakini huyo ni mtoto wa nani? Mnakumbuka, sitaki kutaja. Kuna tajiri mwenye wakati alikufa tukajua baba ya mtoto akajitolea, alikuwa amepeana akalipwa pesa. Sasa wakati si mnajua, nisitaje. Huyo jamaa alipeana mtoto wake akalipa pesa. Na wakati huyo jamaa mwenye alitoa pesa alikufa, jamaa akajitolea akasema lakini mtoto yangu. Na kweli ukiangalia wanafanana. Hatuwezi kumkataa baba. Huyu Mungu hatuwezi kumkataa. Wapendwa, hatuwezi kumkataa. Mambo yakiharibika hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumkataa. Tutamkiri usiku na mchana. Hata kama hajatenda leo, atatenda kesho. Hata kama hatatenda kesho, bado hatumkatai. Tunajua atatenda, tuna matumaini atatenda. Si atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilitaka nipande ndege na nyinyi mkajitolea, mkanilipia nipande ndege niende Mombasa. Shetani mjinga kumbafu akaongeza pesa ikakuwa nyingi. Mimi nina matumaini nitapanda ndege. Mnafikiri sitapanda? Sijakata tamaa. Wapendwa, shetani mbaya sana. Hata siku hiyo niliumia, nilipanda basi ambaye haiendi, haikimbii tena. Nimelipia basi Eldoret, nini Kitale hapa, wananipeleka na matatu mpaka Eldoret. Ningojee basi ya kutoka Busia, ya kutokea Busia huko ndio inipeleke. Inafanya kwa barabara. Kutoka tu Eldoret tunafika Nairobi karibu saa 5 usiku. Na tumetoka mapema mchana. Wacha kutoka Nairobi tulifika Mombasa saa 6. Hatujasimama, nilichoka sana. Yaani shetani aliona nikienda na ndege. Hata kama sikupanda, nitapanda. Nitapanda. Wakati Mungu analeta baraka namna hiyo, shetani anatokezeanga. Mbona hawakupandisha wakati ule? Nilikuwa nauliza bei, walikuwa wanasema hiyo. Walikuwa in fact walikuwa wananiambia 11,000.
Walter hapa akaniambia ni 11. Nyinyi mnanichangia 15,000, wanasema ni 28. Ati kwa nini? Kwa sababu ODM imechukua viti yote. Iko mkutano ya ODM Mombasa. Hata ODM waweke mkutano bado nitaenda. Hata Jubilee wakiweka bado nitaenda. Hata UDA wakiweka bado nitaenda. Wapendwa, asipofanya leo atafanya kesho, na asipofanya kesho bado atafanya. Mtumainie huyu Mungu, mtumainie huyu Jehova. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akaona huyu jamaa hajakula siku 40, wacha nimwanzie hapa, kaambie kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hii mawe iwe mkate. Alijua mtu akiwa na njaa mkate ni kitu kizuri ya kuweza kukula. Geuza hii mawe hiyo mkate na ukule. Yesu akamwangalia. Ndio sasa wapendwa, wewe unaweza kujaribiwa na uambiwe wewe unaenda kanisa na hauna pesa. Hauna pesa. Sasa tujaribu hii biashara ambayo haimtukuzi Mungu. Wachana nayo. Tuko pamoja? Wachana nayo. Wachana nayo. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Na hilo neno ndio hili, Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Yesu anapeana. Fedha na dhahabu ni zake. Yesu anaokoa. Neno ni hili. Kama una leo, kesho utapata. Nataka nikutabirie katika jina la Yesu. Maisha yanaweza kuwa ni magumu. Unaweza unapitia jangwa saa hii. Wakati imefika, karibu unatoka katika jangwa. Wakati wa siku 40 imefika. Bwana anakutoa hiyo jangwa, na ninaona anafungua mlango. Watu wanapokea pesa, watu wanapata kazi, watu wanapona magonjwa, watu wanainuliwa, watoto wanasoma, watu wanafungua biashara. Pokea, pokea. Yesu akamwambia imeandikwa. Angalia, Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anajibu shetani kwa sababu amejazwa na nini? Na Roho, na nguvu za Roho. Unahitaji nguvu za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nguvu za Roho. Akamjaribu hata kwa sababu ya masaa. Nataka nitoka, akamjaribu. Biblia inasema akampeleka juu ya mnara. Akamwambia, akataja maandiko, imeandikwa. Si mnasemanga tuende tu kwa mganga, hata huyu si mganga. Anatumianga Biblia. Ndio hii inasema imeandikwa. Imeandikwa watakushikilia. Jirushe huko chini. Imeandikwa watakukamata kwa mkono. Yesu bado akamwambia imeandikwa. Kila kitu ambacho shetani alimjaribu alimwambia imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikutie moyo leo wapendwa, imeandikwa. Hautakufa maskini. Imeandikwa. Magonjwa haitatuua. Kwa mapigo yake tulipona. Imeandikwa. Sisi ni kichwa wala sio mikia. Imeandikwa. Wapendwa, wakati tunapitia majaribu, sema imeandikwa. It is written. Bwana Yesu asifiwe. Ati oh, mpendwa, najua kwetu hata babu yangu alikufa maskini, hata hatukuweza. Mimi tu ndo nimejaribu, nimejenga kwa nyumba ka kebo. Acha nikwambie, imeandikwa. Imeandikwa. Praise the Lord. It is written. Na ukiona ninang'ang'ana saa hii ni leo tu. Kesho yangu. Kesho yangu. Huyu mwenye aliimba usione sijafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. In fact, Mungu ni mwaminifu. Huyo mwenye aliimba hiyo wimbo walikuwa wakiishi.
Huyo ndugu Odipo anaita alikuwa anaishi kwa nyumba yangu. Mke wake tu ndio wako aishi na kabla hajaoa alikuwa anaishi kwa nyumba yangu mimi. Na wakati walioa walioana wakianza kuimba tu mimi nilikuwa naona tu hivi. Dada akaimba akajulikana sana, si ndio? Ni ile tu sasa Mungu naye alikuwa mwalimu na ndugu ni pastor. Pastor naye wanabarikiwanga na walimu sana. Haleluya. Pastor Sifuna, hata umebarikiwa na mwalimu. Nataka nimwambie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walibarikiwa wakaenda ng'ambo, dada akawacha walimu, sasa anafanya nasi, lakini wako na kanisa ng'ambo, wanahubiri Injili. Iko siku nitawaalika wakuje. They are my friends. Bwana Yesu asifiwe. They are my friends. Akaimba, usione sijafanikiwa ukadhani nitabaki hivyo. Niliwaambia wakati ule wapendwa, wakati ule nilikuwa nafyeka kwangu, niko nafyeka nyasi, natengeneza komba, napanda maua. Wakati kwa sijafuga kondoo, kondoo inararua kila kitu. Wakati huo nilikuwa nimepanda maua, komba nimetengeneza vizuri. Majamaa wale nilikuwa nikiwachungia mbuzi na kondoo, wakapita. Walikuwa wanaenda kanisa ya AIC hapo chini. Aha. Wakati huo walikuwa hawajajenga mochari hapo, ilikuwa hakuna mochari, ilikuja juzi tu. Lakini naomba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mochari ilikuja tu juzi tu. Usifikirie